Kutoka ardhi ya babu zetu, ardhi iliyomwagika damu na jasho kuleta ukombozi wa kulikomboa bara la Afrika, zilipo ndoto za vijana wengi wenye maono makubwa na fikra ya kinifu za mabadiliko. Ndipo hapa anapotoka kijana Maxwell Sangulani Chikumbutso, mvumbuzi ambaye amejulikana kwa kuunda teknolojia ya kipekee katika sekta ya usafiri. Gari lake Scythe FEV linajulikana kama gari la umeme linalojitegemea kikamilifu ambalo linatumia mawimbi ya redio kama chanzo chake cha nguvu. Gari hili halihitaji mafuta wala kuchajiwa na umeme au kuingiza data kutoka nje ili kufanya kazi. Badala yake linahitaji mawimbi ya redio kuzalisha nguvu. Kwenye dunia ambayo hukatisha ndoto za vijana wengi, Maxwell Chikumbutso aliyakatisha masomo yake kutokana na ugumu wa maisha, lakini hakusita kuonyesha dunia mapinduzi ya teknolojia. Alizaliwa mwaka 1980 huko Budiriro, Harare. Aliacha masomo akiwa na umri wa miaka 14, lakini hilo halikuwa kikwazo kufuata ndoto zake. Safari yake katika uvumbuzi ilianza mwaka 1990 alipojikita katika uhandisi na kuweza kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia vifaa vilivyokwisha kutumika, yani scraper, ikiwemo radio transmitter, digital navigator na turbine engine. Akijifunza mwenyewe akiamini Mungu amempa akili na maarifa makubwa kufanikisha mambo makubwa. Mwaka 2009 alijikita katika teknolojia ya nishati ya microsonic, yani microsonic energy technology, ambayo inahusisha matumizi ya mawimbi ya ultrasonic, ambayo ni mawimbi ya sauti yanayoweza kusafiri kwa masafa ya juu zaidi ya yale ya kusikika kwa binadamu, zaidi ya kilohertz 20, ili kufanikisha teknolojia yake. Fikiria tu gari lake alihitaji chaji tofauti na magari mengine ya umeme au hata yanayotumia gesi au mafuta. Gari lake linahitaji mawimbi ya redio ili kuzalisha nguvu, likiwa na kasi ya kilomita 220 kwa saa. Gari hili limeundwa na kijana mdogo wa Kiafrika kwa kushirikiana na kampuni ya Kichina ya Kai. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alijivunia kijana huyo na kumtangaza hadharani. Alijivunia kijana huyo kwa kulizindua aina mbili ya magari hayo pamoja na pikipiki, yote yakiwa yanatumia masafa ya redio. Safari yake haikuwa rahisi, kwani alinusurika kifo nchini Marekani kwa kuwekewa sumu, lakini alipona. Lakini mmoja wa aliyekuwa mshirika wake wa karibu alipoteza maisha mwaka huu 2017. Kampuni ya Scythe Technology inadaiwa kuzalisha mawimbi ya redio na kuyageuza kuwa nguvu kupitia MSED, na mbeleni inatarajiwa kuzalisha nguvu kwenye kila kitu, sio magari tu, hata kutumika kama nishati ya umeme majumbani. Scythe Technology inatarajia kuzindua magari yake rasmi mnamo Februari 10 mwaka huu 2025. Na magari hayo yanayotumia nishati ama masafa ya redio yatauzwa kwa kiasi cha pesa dola za Kimarekani 14,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 35. Na magari hayo yanatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa, hususan ushindani katika teknolojia, hususan ikiwemo magari ya umeme ambayo yanatengenezwa na kampuni ya Tesla inayomilikiwa na bilionea Elon Musk. Je, yapi maoni yako kuhusiana na teknolojia hii? Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV.